على نعمه العظيمة وعطاياه الجسيمة. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصلوات ربي مع سلامه التامان الأطهران على حبيبه وصفيه وخليله وخيرة خلقه الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه نعم السادة وخير الرجال. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال الناظم في نظمه: وإذا سخوت بلغت بالجود المدى وفعلت ما لا تفعله الأنوار، وإذا عفوت فقادرا ومقدرا لا يستهين بعفوك الجهلاء، وإذا أرحمت فأنت أم أو أب في الدنيا، هذان في الدنيا هما الرحماء، وإذا بنيت فخير زوج إشرقا، وإذا اقتنيت فدونك الآباء. ولد المصطفى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء. معشر المسلمين، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هذا الشهر وأي يوم هذا؟ Khutba ya leo yatuuliza ayu shahrin hadha, huu ni mwezi gani tulionao? Wa ayu yawmin hadha, na ni siku gani hii ni ya leo? Suala mbili kama hizi zataka jawabu, na jawabu zake kila mmoja wetu ajua. Huu ni mwezi wa mfungo sita, na kila mmoja wetu yuwajua leo siku ya Jumaa. Lakini wenye ilmu albalagha watuambia kuna ifadatul khabar katika suala mbili kama hizi. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuuliza Saidina Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asa atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuuliza Saidina Musa, pamoja na yeye wajua Mwenyezi Mungu kila kitu, na Saidina Musa ajua alichonacho, alimwambia matilka biaminika ya Musa, ni kitu gani kilichoko upande wako wa kulia, katika mkono wako wa kulia? Saidina Musa akajibu jawabu ambalo nalifahamu, akamwambia hii asaya, hii ni fimbo yangu ya Rabbi, atawakau alaiha, nategemea kuitegemea wakati nikitembea ama nikisimama, wa ahushu biha ala ghanami, na natungia mbuzi wangu, walia fiha maaribu, kisa na kazi nyingine na fimbo hii.
Sasa hapa Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe fahamu hivyo, bata nikupe ifadatul khabar, nikuambie mambo mengine yaliyomo ndani ya fimbo yako hiyo. Akamwambia alqiha ya Musa, itupe. Fa alqaha, Sayyidina Musa akaitupa. Fa idha hiya hayatun tas'a, akaipata ile fimbo imegeuka imekuwa joka latembea. Hiyo ni ifadatul khabar, kwamba yeye alikuwa yafahamu yale tu, hili lazima ni nyoka na nini, alikuwa hayafahamu. Na Mtume salawatu rabbi ma'a salamihi vile vile aliwauliza maswahaba wake katika hijjatul wadaa, akawauliza ayu shahrin hadha, ni mwezi gani huu tulioko? Wa ayu yawmin hadha, na ni siku gani hii ya leo? Wa ayu baladin hadha, na tuko katika mji gani huu? Masahaba walifahamu kwamba huu ni mfungo tatu, leo ni siku ya Juma na huu ni mjini wa Maka tulioko. Lakini adabu ya masahaba walitaka nini? Walitaka ifadatul khabar. Mtume atawaeleza mambo mengine yaliyomo katika swala zake zile tatu. Akawaambia muko katika mwezi wa mfungo tatu, mwezi ambao ni mtukufu. Akawaambia muko katika siku ya Eid al-Adha, ina mambo kadha kadha kadha. Akawachajia kwamba leo ni siku ya Juma, akawaeleza. Sasa akawaeleza ile mambo ambayo wao walikuwa hayajui katika siku, katika mwezi ule na siku na mambo na siku ile na mji ule. Mtume akawapa ifadatul khabar kwamba kuna kadhaa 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 kinyume mnavyofahamu nyinyi. Na sisi leo tulipouliza maratibu wetu hata walioko nje, ayu shahrun hadha, tuko katika mwezi gani? Wa ayu yawmin hadha, tuko katika siku gani? Kila mmoja wetu afahamu leo siku ya Juma, kila mmoja wetu wajua ni fungo sita, lakini la kuna ifadatul khabar katika masala mawili haya, habari za zaidi ambazo wengi hawazifahamu. Mwezi wa fungo sita ni kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ifadatul khabar katika mwezi kama huu kwamba amewajia nyinyi mtume kutoka katika nafsi zenu, si malaika wala si mjini, ni binadamu kama nyinyi, mupache kufahamiana lugha yenu na yake. Kiraa nyingine inasema min anfasikum, ametoka katika watukufu wenu, mababu zake ni watukufu mtume, yeye ndiye a'la, kilele cha watukufu wote mtume, fi dunya wal akhirah. Sasa katika aya kama hii tukizingatia na kuifahamu, watu wamegawanyika katika nadhari zao thalathatu aqsam. Watu katika nadhari yao ya kuangalia mwezi hunu wako watu sampuli tatu. Nadhari ya kwanza, watu wajua huu ni mwezi wa maulidi, wa kupiga matwari, kula biriani, kwenda mirama, jasho lichutoke. Hii ndio nadhari ya watu wa kwanza, wale maawami, sampuli yetu sisi ni mwezi wa matwari, mwezi wa kula biriani, kula halua, kula nini, ndio nadhari yao, hawana lingine. Kuna na sinfain, kuna na nini sinfain, watu sampuli mbili. Sinfi moja katika sinfa tatu hizi ya pili, Ni watu wanaoangalia mwezi huu ni mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad. Je, watakikanwa nini katika mwezi kama hunu? Wanauangalia kwamba huu ni mwezi wa kukaa pamoja kumsifu Mtume, tumswalie Mtume, tusome Qur'an, tuamrishane mema na kukatazana maovu, kisha tuombe dua na kisha tufuate yale tulioambiwa katika tarikhi ya Mtume. Mtume alikuwa kadhaa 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 kadhaa. Wao wameyataka hayo, hawataki biriani, hawataki matwari, hawataki nini wala na shida. Wao wataka kuangalia wamswalie Mtume zaidi, wasome Qur'ani zaidi, waamshane mema, wakatazane maovu, kisha watakhallaq, wajipambe biausafi sania, wajipambe na zile sifa walizozipata katika mujtamai wao kama ule. Hawa ala khairi, hawa katika khairi kubwa. Na sifi ya tatu ni sifi unaoangalia mwezi hunu, hawana haja ya ijtimaa, hawataki kukusanyikana pamoja, hawataki mambo ya matwari, hawataki makasida. Wao lao wataka itibaa, kumfuata Mtume. Watabaki majumbani mwao, hawendi maulidini, lakini pengine kule nyumbani kwao wamekaa kumswalia Mtume, wamekaa kule majumbani mwao wasoma Qur'ani, wamekaa majumbani mwao waamrishana yeye na watoto wake na bibi zake na majirani zake mambo mema na kukataza maovu vile vile, na wakatakhallaq na khisali sania, zile sifa tukufu za Mtume. Hawa wote ala khair, hawa sifain ala khair. Lakini jambo la kusikitisha ni kule kulaumiana na kutukanana na kusingiziana mambo ambayo hayana maana. Hili ndilo kosa kubwa katika hizi sifa mbili. Wanaokwenda kwenye maulidi wana makosa yao, na wale ambao hawaendi wana makosa yao, kwa sababu walokwenda katika maulidi na wakafanya kama haya tuliyoeleza, wana adilla wa ayati albayina za kuwathibitishia hilo mnalolifanya ni jema. Na wale ambao hawaendi kwenye maulidi wanabaki kwenye majumba yao wakayafanya haya haya mazuri aliyofanya Mtume na wakamfuata Mtume kwa kila litakalo, ala khair, katika khair, na wao wana adila zao walizozitegemea. Kwa hivi haifai kulaumiana wala kutukanana. Wewe ni mushrik, wasoma maulidi, nyinyi ni mahasidi, hatutaki tusome maulidi, nyinyi hamumpendi Mtume. Haya ni makosa, hakuna kulaumiana. Shika dalili zako uendelee na mwendo wako. Babati na hawa washike dalili zao waendelee na mwendo wao. Hakuna kumwita mwenzako mushriki, hakuna kumwita mwenzako ni hasidi, hakuna kumwita mwenzako wewe humpendi Mtume. Pengine wewe unamtukana huyu ambaye haendi maulidini, ule ambaye haendi maulidini ni bora kukushinda wewe. Katika ile sifi ya kwanza venye kupiga matwari, maana katika zipokeo zao zingine za kutukanana, nyinyi ni mahasidi, hamumpendi Mtume, sisi na Mtume, Mtume na sisi. Pengine wewe husali kama, pengine wewe hunena urongo saa zote, pengine ni jabari wa mwisho, uchafuatu na wewe, kisha mtukana mtu kutoka maulidini. Hii ni makosa. Na wale ambao waona maulidi si kitu muhimu kwao, haifai kuwatia katika shimo ambalo ni baya sana, waita ni mushrik. Vipi mtu atakuwa mushrik apiga shahada Asoma Qur'ani, amswalia Mtume, aamrisha watu mema, akataza watu maovu, kisha omba dua kwa pamoja, umwite ni mushrik? Ujue mushriki ni wewe. Mtume asema yoyote mtu atakayemwita mwenzake kafiri akiwa naye hana haki ya ukafiri, kafiri atakuwa yeye. Haya ndio mambo ambayo ya kusikitisha katika mwezi kama hunu, katika hafalati zinazopatikana na watu ambao hawendi katika hafalati, ndio matatizo tulionayo. Mimi na wewe tujiulize, wewe wenda maulidini, mimi sendi maulidini, na itikadi yako ni hiyo niliyokueleza, na mimi itikadi yangu ni hii niliyoeleza. Tumejipamba na sifa gani za Mtume? Ndio kitu muhimu. Mtume alikuwa na subra, Mtume alikuwa mtu mwenye kusamehe. Unayo sifa ya msamaha wewe? Wewe ukitukanwa tu, tukano moja tu utalipa 10, utataka na kupiga, bali utataka na kuua na kunyang'anya, umetukanwa. Mtume alitukanwa mara ngapi? Aliadhibishwa mara ngapi? Mpaka ikafika hadi Mtume akala manyasi na maswahaba zake kwa vikwazo waliowekewa na makafiri, hakuwalipa. Akiswali Mtume huwekewa najisi juu ya maungo yake. Wafuasi wake Sayyidina Abubakar alipigwa mpaka akakosa fahamu. Mtume alisubiri tu, hakuwatukana, hakuwapiga, hakuwanyanyasa. Je, mimi na wewe ndugu yangu tunayo sifa kama hiyo? Kisha utamwambia mwenzako ni mushriki na wewe huna sifa kama hii, au utamwambia wewe ni hasidi na wewe huna sifa za Mtume kama hizi tulizozitaja. Tukitoa kisa kimoja au viwili, tuangalie zile akhlaq za Mtume asania wa hulihi asania, kipambo chake, tabia zake Mtume alizokuwa nazo. Lau tutajipamba nazo basi tutakuwa min alfaizin. Mtume kama tulivyoeleza, alivyokuwa akicheswa yeye mwenyewe na maswahaba zake na ahli baiti zake, wote wakicheswa kwa kupigwa, kwa kutukanwa, kutaka kuuawa, kuziwiliwa chakula, kila nau ya adhabu akipewa. Akagura Mtume akaenda Madina. Je, kulitokea ahdath gani baada ya hapo? Mtume baada ya kukaa Madina kwa muda alitaka kwenda kufanya umra, wakamkatalia, akamwambia hakuna kufanya umra, keti huko huko. Mtume akasubiri. Haya tunazungumza subira za Mtume. Ikaja Fathi Makka, Mtume akaenda akawavamia. Sasa baada nini? Baada ya kupewa amri ya kuvamia ya jihadi, akaenda akawavamia. Baada ya amri ya jihadi kutoka, alikwenda kuwavamia ahlu Makka. Walipoingia yeye Mtume na jeshi lake, kukatangazwa kafyu, akaambiwa watu wote waingie kwenye msikiti na watu wote waingie katika baiti ya nani? Ya Sufyan, na wengine wakaenda na majumba yao. Hatutaki kumwona mtu barabarani, atakayekuona atakayetoka ataonekana. Kafyu ikatangazwa mchana, si kafyu ya usiku. Wote kila mmoja akaingia chini mwa kitanda, mwenye choni, mwenye jikoni, hakukupatikana mtu. Mpaka Mtume alipoona amri yake imetekelezwa ya kafyu, akatangaza na wataka nyote hapa. Tena wakatoka wote katika vitanda, kwenye mivungu, kwenye choni, kwenye jikoni, wakaenda mbele za Mtume, na panga zimetoka nje open, kungoja amri wamalizwe wote. Mtume salawatu rabbi ma salamihi akawauliza, fama dhannukum anni fa'ilu bikum, dhana yenu, fikra yenu, Ni mwaona nitawafanya nini mimi leo? Mwakumbuka mulinifanya kadhaa kadhaa kadhaa, mwakumbuka mulinifanya kadhaa kadhaa kadhaa. Akawachajia moja baada moja. We Quraish Maka au kufaru Maka akasema tumekwisha leo, leo tumekwisha. Ikiwa mambo kama haya sisi tumekwisha. Fama dhannukum anni fa'ilu bikum, dhana yenu, fikra yenu, mwadhania nini mimi nitawafanya kwa yale mlionifanya? Wakapiga fikra zao, wakaona si mahala pa kujibu ujauri hapa, hapa ni kunyenyekea na kuanguka na kulia mbele ya Mtume atusamehe. Akamwambia akhun karimi, wewe ni ndugu yetu. Angalia unafiki wao. Akhun karimi, wewe ni ndugu mtukufu sana. Wabnu akhin karimi, ni kijana cha ndugu yetu alikuwa mtukufu. Maana rafika illa khair, sisi hatuoni utatufanya ubaya wote, ila utatufanya mambo mazuri tu. Sisi hatuoni kwamba wewe utatufanya nini ubaya wowote, illa khair, ila utatufanyia mambo mazuri. Mtume akamwambia jamaa, ongoja amri tuitoke wamalizwe. Panga zile za chechema hivi 140,000. Mtume akawaangalia, akawaangalia, walkadhimina alghaidh walafina anin nas. Sifa ya Mtume ilikuwa hivyo, mwenye kuvumilia yale matungu yaliyompata, kisa ana sifa ya kusamehe. Kamba idhhabu, nendeni zenu, fa antum tulaqa, nyinyi nimewatahuri. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni zenu, nimewatahuri nyinyi watumwa wangu. Mpaka baadhi ya mufassirina wasema wale waliosilimu, kauli iko, waliosilimu baada ya fathi Maka, wale katika vile vita za fathi Maka, wale hawaitwi ni maswahaba, waitwa ni tulaqa. Mtume aliwaita tulaqa, hakwamba idhhabu fa antum sahabati, nendeni zenu nyinyi ni watahuri. Mwenye watu huru wa nani? Mwenye watu huru ni mtumwa. Hii ni kauli ya mufassirina, wasema wale waliosilimu siku ya fathi Maka wale wote ni watumwa wa Mtume aliwatahuri, na yamkinika na kubalika kwa kauli yake aliyosema. Haya, hebu naambia mtu kama huyu, mateso aliocheswa, adhabu alizopewa yeye na masahaba zake, ilikuwa ataka awazike kwenye ardhi, hata kuwachinja peke yake, ataka awazike kwenye ardhi. Lakini angalia msamaha wake. Mwenyezi Mungu ndio akamsifu ndani ya Qur'an, akamwambia fabima rahmatin min Allah, kwa sababu ya rehema ya Mola wako alikutia wewe ndani ya moyo wako, linta lahum, umekuwa mtu laini. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau ulikuwa Muhammad ni mtu mwenye kibri, ni mtu msusuavu wa moyo, mtu jabari, wote wangalikukimbia, ungalibaki peke yako. Lakini kwa sababu hii ndiyo nini, ikawa watu wote watakupenda min yaumi ila yaumi alqiyama, watu wote, kila mu'min atampenda Mtume na kila mu'min atajaribu kufanya iktibas, kuchocha katika sifa za Mtume. Kiswa kingine tukimalizia hutuba yetu, Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi alitoka siku moja yuwapita katika njia za Makka, njia za Madina, njia za Madina, akampata kijakazi ametegemea ukuta hulia. Mtume rahim azizun alayhi, ni uzito kwa Mtume. Maanitum, yale tabu na shida mnazozipata, Mtume husikia dhiki na tabu. Alipomwona ule walia, akajua huyo ana mashida. Mtume akamtegemea akamwambia, ma yubkiki, kwa nini walia wewe?
Akamwambia, nimetumwa na waloniajiri kwenda kununua vitu dukani, senti zimenipotea, kwa hivi nalia, sijui nitanena nini mimi, nitafanya nini? Mtume pale pale akachukua mkono wake akatoa senti akampa, akamwambia achukua, nenda kanunue. Mtume akaenda na shughuli zake. Baada ya kumaliza shughuli zake, Mtume akarudi tena. Akirudi mwana tena ule kiakazi yuwalia pale pale. Ah, vipi wewe? Nimekupa pesa ukanunua vitu, mbona warudi alia tena? Akamuuliza, linta lahum, alikuwa laini, hakunena kwetela mbali tandre zangu. Alimuuliza tena, akamwambia una nini, mbona tena walia? Akamwambia mimi nimechelewa tena, nitapigwa nyumbani. Kwanza senti zilinipotea, umenipa, lakini pia naogopa kirudi nitapigwa, nimechelewa. Mtume akapata shughuli zake zote, akamshika mkono, akamba nionyesha, twende nyumbani kwenu. Kenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Tena akabisha hodi, akibisha hodi wakashtuka, hawakuwa Waislamu wale walituma, wakashtuka, bwana Muhammad amekuja hapa. Akamkwana, akamwambia kuna nini Muhammad? Akamwambia huyu mtumishi wenu namtakia shufaa, namuombea, amenambia alichelewa katika kutuma kwenu na kadhaa, senti zikampotea, kamsaidia, akachelewa, akaogopa tena kuja mtampiga, nimekuja kufanya nini? Shufaa, shafaa. Wale akasema huyu si mtu, basharan la kalbashar, huyu si binadamu, mtu prime minister wa ulimwengu mzima na akhira nzima, bwana mkubwa ambaye laisa kamithli, hakuna kiumbe ambaye anafanana na mtume. Mtu kuwekea kazi kama huyu mpaka hapa. Wale wote walisilimu, wote walisilimu kwa huruma za mtume. Je, tujiulize, mimi na wewe tunazo huruma kama hizo? Kijana chako uliomtuma dukani akikupotezea shilingi moja utampiga kwa magumi, umtukane. Kijana chako, bibi yako akikukosea mara moja tayari kumkanyaga kanyaga. Hizi si sifa za mtume. Lazima katika mwezi huu tutakhallaq, ndio faida ya mwezi huu, tupambike na sifa nzuri za mtume. Sifa za mtume ni nyingi. Harisun alaikum, mtume anakupa na sisi tunyoke tupate saadatu darain. Harisun alaikum, anapupa kwa umati wake wapate wawe watu wa kunyoka, watu wa kufaulu katika ulimwengu wao na akhira yao. Bilmuminina raufur rahim. Sifa ya mwisho na sio ya mwisho katika aya hii kwamba yeye ni mtu mpole, alikuwa ni mpole, kisha ana huruma kwa kila mtu, hata kwa makafiri alikuwa na huruma mtume. Kwa hivi mwezi wa mfungo sita ni mwezi wa kujipamba na sifa za mtume, sifa za khulqi, za tabia yake, ahwali zake, vitendo vyake. Hatutaki kutakhallaq, kujipamba kwa sifa ya jibili, ya jibila. Mtume alikuwa mweupe, itakufanya nini? Itakusaidia nini mweupe wake? Mtume alikuwa nywele zake ni singa, zitakusaidia nini? Mtume alikuwa murabba alqima, itakufalia nini? Hizi hatuna haja nazo sisi. Tunataka zile vitendo zake na hali zake na maneno yake mtume alikuwa nayo, na sisi tujipambe nayo, ndio tutakuwa tumepata faida ya mwezi wa mfungo sita, na tutajua amezaliwa nani ndani ya mwezi wa mfungo sita. Lakini ikiwa tutatosheka tukapiga matwari, tule biriani, tutoke majasho, tuteze, tuimbe makasida, tukiondoka kuna chochote twauliza kesho mvapi? Kesho Bamburi, kesho na Aqsa. Wewe balenga biriani tu na matwari, hulengi kwamba mimi nenda pale kuzichocha iktibas ya sifa za mtume. Hii ndio faida inayotakikana katika maulid.
Watu wende wakajitukue, Mtume alikuwa kadhaa na wewe uwe nani, Mtume alikuwa na subra na wewe na subra, Mtume hakuwa na kibri na wewe usiwe na kibri, Mtume alikuwa ni mtawadhi na wewe ujipambe na sifa zile. Ukiondoka pale ndio utakuwa umepata faida ya maulid. Kisha Mwenyezi Mungu ndo akatuthibitishia ndani ya Qur'an, in kuntum tuhibbuna Allah, amwambia Mtume Muhammad, waambie ummati wako, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuatani mimi katika vitendo zangu, hali zangu, maneno yangu, nifuateni mimi. Yaghfir lakum dhunubakum, ndio jawabu ya sharti hiyo, atasamehe madhambi yetu. Tukimfuata Mtume tutasamehewa madhambi yetu, tukikataa kufuata Mtume tutabaki na madhambi yetu vile vile. Kwa hivi Mwenyezi Mungu atuwafikie katika mwezi mtukufu kama hunu, tuwe na tadhkira. Makusudio ya tadhkira katika kuisoma tarikhi ya Mtume, tufaidi katika sifa zake zote Mtume alizokuwa nazo, na sisi japokuwa hatuwezi kuzipata zote, ingawa tupate moja, mbili, tatu, nne. Ukienda katika kila maulid beba, katika maulidi ya Kiswahili nimebeba sifa mbili, Masjidi ya Anisa nimebeba sifa tatu, katika maulidi pale fulani nimebeba ya Allah, mpaka ile musi wa maulidi ukimalizika uwengawa nusu ya sifa za Mtume nao umetakhalaki nazo. Hiyo ndiyo faida ya nini ya maulidi. Mwenyezi Mungu atatuwafikia tujipambe na sifa za Mtume, tusamehe madhambi yetu na Mola wetu, tuwe katika kuna lisaada katika hapo ulimwenguni na kesho akhira, tuwe na pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache, wal afwa minkum.